Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya surati Naba, na jana tulisimama baada ya kuelezea kwa siku mbili aya ya 13, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waj'alna sirajan wahaja, na tukaifanya taa na jua yenye mwanga na joto. Wahaja, joto linatoka mbali, litawahaj hadi kwamba isi alete madhara juu ya wenye kuishi katika ardhi hii. Ndio kajalia masafa aliyowekwa huko umbali wa 150 milioni kilomita hizo, kwa neema ya Mwenyezi Mungu na rehma. Wallahi, kila unaposoma haya mambo aliyotaja mambo 10, na hili ni la 8 katika 10 haya, yanamfanya binadamu afikiri neema zote kwa ajili yetu sisi, maslaha yetu. Sio kwamba Mwenyezi Mungu anataja vitu hivi 10 kuonesha uwezo wake tu. Hilo ni moja kubwa, adhamatullah, qudratullah subhanahu, iliyokamilika alivyotaja, baada kwamba wanauliza kwamba watafufuliwa, wafufuliwe, kuna kiama hakuna, kuna pepo hakuna. Katika kutoa jawabu ipo maana ikifika hadi Mwenyezi Mungu ndo mwenye kusema amma yatasalun, wanaulizana nini hawa? Wanahitajia kweli kuulizana, na kila kitu baina, yote inabainika kwa wazi kabisa, lakini wataona chao saalamun, tena wataona kweli kaja thumma kala saalamun. Ndo anaanza, hebu afikirie haya mambo 10, alam najal ardha mihada, ardhi kwa ajili yake binadamu katandikiwa, waljibala autada, ya pili, ya tatu khalaqnakum azwaja, ya nne waja'alna nawmakum subata, yote tushaelezea Waja'alna kiswara, ya tano waja'alna layla libasa, ya sita waja'alna nahara ma'asha, ya saba banaina fawqakum sab'an shidada, mbingu saba, ya nane waja'alna sirajan wahaja. Haya manane na anakamisha kila mmoja katika haya mambo 10 ambayo manane haya yote yanataka mtu afikiri. Hebu leo jua kuna maisha kwa kuna jua, kajalia sirajan wahaja, unapata mwangaza na unapata joto la kutengeneza miti hii kwa photosynthesis na nini na nini na mimea ikakolea na kuchangamka. Mimea inachukua carbon dioxide, inachukua sunlight rays na ile chlorophyll yake ndio ikafanya nini amalia photosynthesis, ikapatikana nini chakula glucose, na alafu glucose tena na oxygen inatoka kwa ajili ya hewa. Sisi tuvute safi, ingekuwa miti itoe hewa tupata hewa safi. Yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maslaha tu, tuseme alhamdulillah. Halafu sio glucose moja tu kuna maglucose, kuna na maltose, kuna sucrose, kuna galactose, nini, kila aina ya tosi ziko. Kwa hivyo hizi zote neema Mwenyezi Mungu. Wewe unakula ndizi, utamu wake si kama embe, utamu wake si kama chungwa, utamu wake si kama papai, utamu wake si kama fenesi, si kama duriani. Kila moja utamu wake. Wayusqa bima'in wahid, inatiwa maji hayo maji ya moja na ardhi ile, lakini kwa rehema zake anasema Mwenyezi Mungu nini hapa? Waanzalna min almu'sirati ma'an thajaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Haya la tisa nini? Waanzalna min almu'sirati ma'an thajaja, na tukashusha tukateremsha min almu'sirati, kutokana na mawingu, kutoka mawinguni maan, maji, thajaja, maji yanaanguka kwa kasi kubwa kabisa. Tutaelezea haya hivi, tunachukua tafsiri ya kijuju. Kwa nini linukhrija? Lamu hii lamu ta'lil, ili sababu linukhrija bihi bihadha alma, linukhrija bihi nini? Habban wa nabata wa jannatin alfafa. Haya mambo 10 nishakuelezeni. Je, siwezi kukufufueni? Linganisheni mambo haya ambaye hakuna mmoja kiumbe chochote anaweza kusema yeye ndo aliotengeneza vitu hivi yote haya. Ardhi kuwa mumahad lilaisha fiha, Jabali na milima na nini, haya yote yamewekwa kama ni kuzuia. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ametumia aljibala autada hapa, ingawaje kwa lugha ya watu wanaoishi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliozoea kupachika mahema na kutia vigingi. Watad ni kigingi, kijiti kile ambacho cha kuzuia ncha moja katika ncha za hema, lakini watad hiyo inaleta maana ausa, more broader meaning. Ndio hii nini, kwa majumba yetu tunajenga tunatia foundation, au sio? Kichochote watad yani cha kuzuia. Na akasema hii jibali sio ndio watad basi imekwisha hapo, na kuelezeni tena kule jibala arsaha, na milima katia nini kuithabitisha ardhi. Na akasema pengine antamida bikum, isi kuyumbisheni. Msemaji mwenyewe mwenye kuumba kila kitu anajua, anafahamu kila kitu. Nyie ndio msiofahamu binadamu, nakufundisheni, katafuteni sanurihim ayati, tunaonesha aya zetu, na anataja hapa. Kwa hivyo haya mambo yote, kila mmoja katika hili jambo wallahi inastahiki shukr. Unastahiki kusali sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtii zaidi na kadri utakavyofanya hujatosha. Lakini kuna watu wanatumia fursa hizi kwa vibaya. Fursa hizi badala ya kushukuru wanafanya dhulma, wananyang'anya watu ardhi zao, mazao yao. Haya yote haya unajua kwamba inna yawma alfasli kana miqata. Hapa lengo inna yawma alfasli, inna hii hakika. Kutokana na yote ndio kuambieni mambo 10 haya, mjue kwamba yawma alfasli, siku ya kupambanua mambo. Tutaona mpambanuo kweli si uongo. Tutaona siku hiyo kweli si uongo jamani. Yatakuwa tu inna yawma alfasli kana miqata. Tuiache kwanza inna yawma alfasli kana miqata, ina wakati wake, miqati yake ya kuelezea. Tuje juu kwanza, kwenye nini? Waanzalna, na tukashusha. Katika maneno yaliyotumika mpaka hapa, jaala, khalaqa, bana, anzal, au sio? Katika haya mambo 10 yaliyotajwa, alam naj'al ardha mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum, khalaqa waja'alna waja'alna waja'alna, sawa? Alafu kaja wabanaina, na tukajenga baina fawqakum juu yenu sab'an shidada, mbingu saba zilikuwa shadid, kubwa, nguvu, zenye nguvu kabisa. Halafu inakuja hapa baada ya kupigwa baragumu, wafutihati sama fakanat abwaba, itafunguliwa milango kwa ajili ya kupita ili kupelekwa kwenye ardhi al-mahshar, ardhi ya mkusanyiko. Faidhahum bisahira, utashtukia papo wametolewa makaburini, min alajdathi siraan siraan, mbio, kaannahum khushubu musannada. Na taban hii aya ya 9 katika mambo 10, aya ya 15 ya 14, wa anzalna min almu'sirati ma'an thajaja, ni ilmu kubwa sana ya tunapozungumzia mambo ya mvua kunyesha, na ndio neema na ardhi kwa kujalia Mwenyezi Mungu hai. Vipi mvua inakuja inatoka wapi? Imekaa tu nini hazina zake huko juu tu basi inateremka tunakuja? La, taban hapa lazima uende uzungumze katika masala ya water cycle, Water cycle au wanaita pia hydrologic au hydrological, yote mbili hutumika, hydrologic cycle au hydrological cycle. Taban maji namna gani, maana yake water cycle au hydrological, maana yake nini? Ule kuwa mzunguko wa maji wa kuendelea moja kwa moja, juu, on above or below the surface of the earth, ikiwa kwenye ardhi, mito, maziwa au juu, maji namna gani mvuke unapotoka ni baada ya kupata water vapor, maji ya mvuke yanopanda au chini ya ardhi, ambayo tunachimba visima kutoa maji chini, au katika bahari. Kwa hivyo haya mzunguko wa maji, maji yanabakia. Siku zote tunajua katika science nasema law of conservation of mass and law of conservation of energy, Ni mzunguko basi, inabadilika from energy to energy, from nini kitu kimoja kikawa kingine. Haya maji, mvuke, barafu, ni vitu vyote ambavyo ni maji yale yale yanabakia pale pale katika ardhi hii, haiendi pale, haendi wapi, yanabadilika from form to form, au sio? Kwa hivyo hili jua linapopiga katika bahari au katika mito au katika maziwa au katika nini, haya yanapiga maji haya yanakuwa nini? Water vapor, mvuke. Mvuke unapanda, na kila ukipanda kwa sababu wepesi wake, halafu juu una expand, halafu una cool. Kwa nini? Kwa njia nini ya condensation, inapo condense, halafu baadaye ina form clouds, halafu the action of winds inafanya kazi. Mwenyezi Mungu amejalia riyah kusukuma kupeleka kule popote anapotaka Mwenyezi Mungu. Tazama katika Surati Sajda aya za mwisho mwisho huko anasema awalam yarau anna, hawaoni kwa ilmu yao, kwa macho yao. Awalam yarau anna nasuqu almaa, namna gani tunavyosukuma tukapeleka almaa ila al-ardhi aljuruz, kupeleka kwenye ardhi iliyokuwa ardhi kavu. Wanukhriju bihi, na tunatoa kutokana na maji haya wanukhrij bihi nini? Rizqan, zar'an, taakulu minhu zar'an taakulu minhu an'amahum wa anfusahum, an'amuhum wa anfusuhum, wanakula wanyama wao na nafsi zao. Maji katika ardhi iliyokuwa nini, mna ukame, mara ikateremka mvua na ardhi ikachangamka. Fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij, hutikisika ardhi ikachangamka, mara hiyo unaona kijani kinatokeza, majani, miti inaanza kukua. Na haya maji ndiyo Mwenyezi Mungu akasema anzala min asati ma'an thajaja linukhrija bihi, ili nitoe kutokana na nini? Na maji haya, linukhrija bihi nini? Habban wa nabatan wa jannat. Mambo matatu ametaja: habba, nabat na jannat, alfafa. Na almu'sirati, almu'sirat asli ya neno asr ina maana kadha. Kwanza moja katika maana hizi wakati wal asiri wal asr, inna al-insana fi khusr, na time, throughout time. Alivyoumba ardhi, alivyoumba dunia, alivyoumba kila kitu, akaumba na wakati ende pamoja na vitu hivi, wakati. Kwa hivyo time, na Mwenyezi Mungu anapoapa na hapa kwa time yote mpaka siku ya Kiyama, katika kila wakati, katika kila wakati, katika asri min al-usur, katika time zote, fi dahr al-asr, inna al-insana fi khusr illa, isipokuwa istithna, exception, alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kwa hivyo asri inaweza kuwa time, wakati wote, na asri inakuwa wakati wa alasiri, na asri wanake nini? Kukamua. Asr ndio unapata asir, juice, asir muassar. Wanasema watu katika joke sasa, al-lemon baada al-asr ba, ndimu baada ya alasiri inauzwa. Sasa kwa hiyo watu wakamwambia, kwani inauzwa wakati wote? Akamwambia al-asr baada ya kukamua. Unajua maana mbili. Kwa hivyo al-asr, halafu unakuja neno hii mu'sirat. Al-mu'sirat, a'sara min asl a'sara, ha, na asara maana nini? Hana wakati nini? Wakati wa nini? Kukamua na kuteremka, umetimia wakati wake. Hii asara, hii hamza hii wanaita hamza alhainuna, hana wakati, yani hamza ya wakati, kutimia wakati, hamza asara. Na neno from asara unapata nini? Mu'sir na mu'sirat. Mu'sirat jamu inakuwa. Wa min almu'sirati, wakasema mu'sirat riyah, pepo. Wakasema wengine mu'sirat suhub, mawingu. Imekwenda hivi na hivi katika nini? Katika kueleza nini kusudio la mu'sirat. Wengine wakasema almu'sirati Anasema mtoto wa kike anapofikia wakati wa kwamba tayari kisha baligh na yuko tayari injab for reproduction, for production, reproduction kwa ajili ya kuzaa na nini, kwa asar imetimia wakati wake. Almusirat, yale mawingu yalitimia wakati wake kwa ajili ya kuteremsha kuleta natija yake mwanzo. Wengine wakita katika tafsiri hiyo, na imechukuliwa hii matia katika wafasiri kwamba maana hiyo moja katika maana ya musirat, ukiwacha nini mawingu, ukiwacha kwamba nini upepo unaopeleka kupeleka sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anataka, nasuqul maa ila al-ardh al-juruz, ardhi iliyokuwa kavu yenye ukame. Kwa hivyo hapa Subhanahu wa Ta'ala amejalia minal mu'sirat. Tayib, wenye kukamuliwa tuseme maana, tuchukue pia maana hiyo Waanzalna, tukateremsha kutoka pale panapoanza kukamua. Tujalie sasa kwa picha hii kwamba huko unapokamuliwa yakateremka maji, mvua. Mfano wake, mfano umechukua taula, taula ni nzito kidogo, ukitoa kwenye ndoo imebeba maji chungu zima, au sio? Kamata ncha moja wewe na mimi na kamata wewe, unazungumza, unazungusha kulia, mimi nazungusha kushoto, unatokezea nini? Maji ya nini? Yanatoka kwa nguvu, kwa nguvu, bado zidisha kidogo, basi sasa hivi shakauka. Ukitandaza kidogo jua la masaa mawili itakausha, sio? Sasa ile asri ile kukamua, kila ilikuwa imeshiba maji, kwa hivyo inateremka. Kwa nini? Kwa nguvu zaidi. Kwa hivyo muasirati, hata wengine wakasema kama Sheikh Abdul Majid ndani zamani, nakumbuka alipokuwa akielezea muasirati, anasema hii ni aina moja katika aina tatu za mvua zinanyesha. Moja ni aina hii ambayo hupatikana sana katika sehemu za misitu, mvua yake inakuwa kwa nguvu. Muasirati maan sajaja, sajaja yanayoteremka kwa kasi, na mvua hizo imejalia kwamba miti inachangamka. Yukhrij bi habba nabata jannati nini, jannati alfafa mutafa ghusunaha, imeingiana na kukamatana na kushikamana nini, matawi ya huku na matawi ya huku, mpaka unapata nini, vivuli kama kwamba ni kiza, vivuli dhillin dhalil, kivuli ambavyo vinaozingwa na vivuli vya juu yake mpaka ikafanya kiza. Hizi mvua za sajaja hizi inasababisha kupata jannati alfafa. Mvua sajaja wakasema kwamba inasababisha kuleta nini, kupata hii nini naba nini wa jannati alfafa, jannat mabustani ambayo nini yamefunikwa kabisa na miti iliyoshikamana na kukamatana. Almusirat. Hebu tukienda katika aya moja katika surati Nur aya 44 inakupa picha nzuri sana. Tutizame surati Nur aya 44, kama mnaweza kufungua fungueni, kwa sababu aya kidogo refu. Baada Allahu nuru samawati wal ardh mathal nuri kamishkati fiha misbah, nenda mbele mpaka aya 40 la 40 si 44 bwana, aya 43. Alam tara anna Allaha yuzji sahaban thumma yuallifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama fatara alwadqa yakhruju min khilalihi وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Naam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hii, alam tara, hamuoni? Je, huoni? Alam tara, huoni ya kwamba anna, ya kwamba Allah yuzji sahaban, kwamba Mwenyezi Mungu huyasukuma mawingu. Alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yuallifu bainahu, ikisha baada ya kuyasukuma kisha huyaambatanisha na kuweka pamoja. Kwa hivyo moja katika kazi kubwa, maji ya bahari yanapopanda juu kwa jua kali inapopiga sun rays inapopiga katika surface ya bahari na mito, maziwa nini, Yanapopanda juu yakageuka water vapor. Sasa kazi ya upepo sasa, upepo huchukua maji yale yakasukuma yakakusanya yakafanya clouds. Kila kipanda juu inakuwa cooler and cooler na cold, na ikiwa baridi ugeuka yale vapor tena kurejea maji tena, condensation. Alafu baadaye hapo tena inakuja nini? Inakukusanya. Sasa Mwenyezi Mungu hujalia, Allahu yasuqu almaa ila al-ardhi juruz, huyasukuma upeleka. Na suku ya suku inatumika sana, sio sokoni, suku yani kupeleka, kuendesha. Kwa hivyo kuyapeleka maji haya. Kwa hivyo hapa ukitazama thumma nini anaposema subhanallah, karne ya 7 sasa hivi karne ya 21, karne ya 7, maneno mazito scientifically explained. Utasema maneno haya binadamu aliishi wakati ule hajui yote haya. Hii dalili tosha, na aya chungu zima, mamia aya, dalili tupu za kuonesha kwamba Qurani imetangulia elimu yote yote. Lianna hadha kalamullah, hadha kalamullah. Thumma yualif bainahu thumma yaj'aluhu rukama, ikisha huyafanya rukama mutarakiman baadhi, yani mirundi kwa mirundi yamekusanyika, kukusanya. Ukaona mawingu tele hapa yamekusanywa, yametoka huku na huku, mviko wote umesogezwa na upepo riah, halafu baada hapo ilipokuja ikakondense ikawa drops ya maji ikawa mazito au barafu theluji, halafu ndio haiwezi kujishika tena, huteremshwa. Fatara alwadqa yakhruju min khilalihi, utaona wadqa hapa ni maana mvua, yakhruju hutoka min khilalihi, kutokana nini ndani yake hapa, ndani yake kati yake hutoka min khilal, kati yani. Alafu anasema nini? Wayunazzilu minas samai, na samai hapa iko mbingu, mawingu yalikuwemo katika mbingu. Samaa hutumika mawingu, hutumika mbingu, hutumika kila kilichokuwa juu yako. Sama yasmu, kwamba iko juu, maana sahibu sumu, mwenye heshima mkubwa, ndio hivyo. Kwa hivyo hapa wayunazzilu minas, yunazzilu sio yanzilu, yanzilu wakati mwingine anashuka. Hapa Mwenyezi Mungu atamshuka kwa sababu imeanza alam tara anna Allah yuzji, kwa hivyo yeye yunazil, na huteremsha minasamai, kutoka mawinguni, min jibalin, na tena kutokana na milima. Milima ya nini? Ya nini? Ya mawingu. Na hiyo tupokwenda katika safari ndefu hivi, katika ndege unapanda, alafu ndege inakwenda futi 40,000, 35, 45,000 futi uko juu, utaona bado mawingu yale pale chini. Wallahi, tizama mawingu alafu ndio tizame majabali. Na sisi tunaona, huwezi kuona majabali kweli, mawingu yanaelea juu ya hewa. Nenda juu utasema majabali haya mengine yaliokuwa juu katika hewa. Min jibali fiha, ndani yake min barad, ndani yake mna nini? Milima, mawingu, mvua na mvua ya mawe ndani yake, barad. Huteremsha sehemu anayotaka na akaacha sehemu kavu, huku umeteremka huku kavu. Wayasibu bihi man yasha, yakamsibu yakamteremkia. Wayasrifu, na akamwepusha na yasibu amma yasha. Sasa basi, yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar, yakadu yanakurubia, yani maanake yakadu sana barqihi, mmemetuko wake unavyomemeta na mng'aro wake, ile talalu kuwaka kwake sana, yakad sana barqihi, utegemeo kwa nini? Ule umeme wake, kwamba unakurubia nini? Yadhhabu bil absar, kupofua macho. Yuqallibu Allahu laila wa nahar. Baada haya anakuambia Mwenyezi Mungu ndio hubadilisha usiku na mchana. Inna fi dhalika la ibra, katumia neno la ayat hapa, la ibra. Ibra ni funzo kubwa katika haya, ni mazingatio makubwa. Basi kwa nani? Liulil absar. Kule kasema liulil albab, sababu uquli zikitumika katika kuchunguza, kufanya observation, kufanya research, kufanya nini, experimentation, na haya yote haya yanasababisha nini? Absar ya macho. Macho nini? Macho ya akili na ilmu. Liulil absar.
Liulil uqul, liulil albab, inna fi dhalika ibra liulil absar. Lakini hajasita hapo tu, katoka kwenye mvua akaja akaingia katika aya hii. Tunasoma sura Nur hapa, tunakimbia kidogo nje ya nini, Akasema wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, ilmu nyingine hiyo. Na Mwenyezi Mungu ameumba kutokana na kila mnyama, kila mnyama kutokana na maji. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, asli ya maisha ni maji. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kutokana na maji kila kitu ni hai. Kwa hivyo unapoisoma waanzalna min almu'sirati ma'an thajaja linukhrija bihi, ili tutoe vitu vya kukupeni maisha nyinyi. Nahitaji habban wa inaban wa qadban wa zaitunan wa nakhlan wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba, yote mataa lakum wa lian'amikum, nyinyi na wanyama wenu hawajawachwa pia Mwenyezi Mungu anawataja. Kwa hivyo tazama aya hii za Abasa, na ukija ukatazama aya hii Mwenyezi Mungu anasema nini? Nini alafu nini kasema linukhrija bihi habba wa nabata jannati alfafa, katika neema zake. Aya hizi kusudio lake haya mambo 10 tuliyotaja mwanzo katika darasa hii, na kwamba yaliyotajwa kuanzia al-ardha mihada mpaka habba na inaba wa jannati alfafa, mambo haya 10 yametajwa kuonesha qudratul ilahiyya, qudra ya Mwenyezi Mungu, azamatul ilahiyya, uadhimu wake, utukufu wake, uwezo wake, ilmu yake, rehma zake, na kubwa hapa rehma zake, rehma zake na neema alizotupa, yote yastahiqu shukr. Na shukru utakaposhukuru basi hujampa haki yake Mola. Basi nataka ujue kwamba haya na kutajia neema zangu, baadhi ya neema ambayo haya hakuna mmoja kadea akasema mimi naweza kufanya hivi, yote kuanzia lam naj'al ardha mihada mpaka ikaja nini wakienda wakishoot clouds huko juu, si ndege zinakwenda kuzarusha, wamekuta maji tayari yamesha condense tayari kutaka kushuka, wakapiga pale kuchangamsha tu. Mangapi mawingu wanakwenda kupiga na ndege zao hizi ndogo, hamna kitu, patupu. Wakijaribu mawingu kadha, pata wingu moja mawili akateremka. Asije akasema binadamu mimi yeye ndo kashusha mvua, astaghfirullah, abadan. Yani kaenda kuchukua kule kwa mtu kamnyang'anya kaletea, mimi ndo niloleta. Nikuja katika picha hizi, mmoja anafuga mbwa wawili, karusha mpira katika maji mengi, mbwa mmoja kashuka ngazi pale, kafika anaogopa kwenda. Kaja yule mbwa pili, kachupa kenda zake mbio, kachukua ule mpira kauleta kwenye ngazi. Yule kachukua mbio, kachukua kaenda kujipendekeza kwa bosi wake. Hii nakuletea. Sasa wewe ndio unakwenda kuleta. Ndo haya tena kaenda kapiga mawingu akasema nimeshusha mvua. Subhanallah. Nafikiri nakupa picha hii, nakupa maelezo makubwa sana. Wale intihaziyun wenye kuchukua fursa wakajipeleka mbele kwa kitu cha kufanya. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, wanapenda kuhimidiwa kwa mambo wasiyofanya. Wakachukua juhudi za watu wakajipachika wao ile shukrani wazipate wao. Jamani, hii aya tusimama hapa tena, ili nukhrija bi habba nabata jannatin alfafa habban nafaka. Na hizi nafaka ni haiko dakika moja bado. Nafaka za kila aina unazojua wewe, grains and cereals, ikiwa nini, ikiwa mtama, ikiwa unga ngano, ikiwa mawele, ikiwa kunde, mbazi, choroko, maharage, haya yote haya yanakuja katika nini? Katika cereals, adesi, njegere, rai, bali, wanasema bali shairi, bali, rai, wheat, nini zote hizi zote alfafa ni asli ya chakula mtataka. Akipata hicho vingine si muhimu. Lakini na wanyama wake pia akamwambia nini? Haban wa nini sasa? Haban wa nabata. Nabata hapa kwa ajili ya wanyama wao. Haba riziki ya main source ya nini? Ya chakula mtu kuwa hai, basi inamtosha haba. Na kila aina. Zinaweza kukaa muda mrefu kazistore, ikakaa tazama saba sumbulati khudhr wa ukhra yabisat, ndoto ile aliota mfalme, akaja Nabii Yusuf akaelezea, tazrauna 7 sinina da'ba, miaka 7 mnavuna, kisha mkia fadhau fi sumbuli, wacha katika mishuko yake khazin. Ilipokuja miaka 7 ya shida mtatumia na watoto tutakutegemea ninyi. Halafu sema inakuja amu yughathu fi nas, watapata ighatha, Utakuja msaada kutoka Mwenyezi Mungu atawasaidia. Kwa hivyo hapa tukizama habban ni muhimu, halafu nabata miti kwa ajili ya wanyama, halafu nakuja jannati alfafa kwa ajili ya nyongeza na kupeni matunda mazuri mazuri mpate kula nini, ambayo haya jannati alfafa, miti iliyoingiliana sana kwa wingi wa kuzaa thimar, matunda ya kila aina. Haya yote haya kwa ajili ya neema aliyotupa Mwenyezi Mungu, anastahili shukrani na kumwabudu sana. Lakini hapa haya anakwambia inna yauma alfasli kana miqata, siku ya mapambano imeshaweka wakati wake. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.